Mheshimiwa Waziri, naomba nikunyanyue sasa kwa ajili ya tuzo ya mabingwa wetu wapya wa mwaka 2019. Hongereni sana. Japo unasema huwezi kupambana nao, lakini umeweza mwaka huu.
Brothers and sisters, anayefuata sasa ni Tufail Amin, mtoto wa fundi magari. Kwanza kabla ya mengine yote, bado anaendesha gari ya zamani, Subaru GC80, gari nunda, gari ngumu. Unaambiwa hii gari ni toleo la kati ya miaka 80 na 90, lakini ameweka rekodi ya kushindana na watu wenye magari ya kisasa zaidi kwenye mashindano na bado anawakazia kinoma noma. Mwaka jana na mwaka juzi kwenye mashindano ya Afrika aliwakazia Wakenya na Waganda wakabaki wanashangaa. Unaambiwa hivi, ukiondoa marais wa Tanzania wanavyopokelewa kwa heshima Uganda, sio msanii, sio nani, hakuna Mtanzania mwingine anayepokelewa Uganda kwa heshima kama Tufail. Kuna wakati alialikwa akapokelewa kwa ving'ora, farasi, barabara zikafungwa, ulinzi ukaimarishwa, pisha njia, chuma kinapita.
Mimi naitwa Tufail Amin Tufail. Kwa jina lingine Mafumafu, Fast Jet, washabiki wanachopenda. Mimi natokea Buguruni, Dar es Salaam. Ni fundi magari na ni dereva wa mashindano na ni bingwa 2019.
Ilikuwa kazi rahisi kweli kuwa bingwa?
Hapana. Kwa aina ya gari ninayoendesha ni sio rahisi. Nimepambana na nimepambana kuanzia 2010. Nishashinda ubingwa wa two wheel drive 2012, na mwaka huu baada ya miaka tuseme 9 au 10 ndo nimekuja kushinda kile kitu ambayo nilikuwa nakiota miaka yote, na kwa uwezo wa Mungu nashukuru, na washukuru na wadhamini wangu na familia yangu. Leo nimefanikiwa kuwa bingwa wa Tanzania 2019 na Group S bingwa.
Nani alikuwa anakupa changamoto sana 2019?
Changamoto kwa ukweli madereva tuseme wote walikuwa changamoto, haswa zaidi alikuwa Sani na Ahmed Well, na upcoming ni kama Ajminder, naye alikuwa kidogo anatia changamoto, anatutia tumbo joto, lakini ndio hivyo tumeweza kuamudu na ndio maana leo tuko huku.
Bwana, hongera sana.
Asante sana baba.
Majuto.
Naam. Mpaka sasa hivi sijaanza kufuatilia, lakini Mungu akipenda mwakani baada ya sikukuu kuisha ndio tutaanza kufuatilia wadhamini.
Na tunaomba wajitokeze watudhamini kwa vile tunayo uwezo na tumeonyesha uwezo wetu pamoja na kuendesha gari ya zamani. Hivyo leo tuko mbele ya magari hizo mapya zote. Kwa hiyo tuna talent ile tumeshaonyesha na hatuna haja kuprove kitu kingine chochote. Majibu yamejitokeza.